Kuna muda siwezi kwenda kufanya photoshoot, ila sina wasiwasi juu ya hilo, kwani front camera big makini yenye 16 megapixels na kamera ya nyuma yenye 48 megapixels inatoa picha safi sana na sina haja kutoka nyumbani.
Explore the new Note.
Infinix, the future is now.
Imekuwa ni muda mrefu kidogo tangu Mzee Yusuf atangaze kurudi mjini. Anasema anarudi kwenye game rasmi baada ya kupumzika kwa takriban miaka 6, au sio? Sasa unafahamu nilifanya naye interview hivi karibuni na akanieleza vitu vingi sana. Hali yake ya kiafya kidogo haiko sawa, though anasema kuna dawa ambazo anatumia na vitu vingine, lakini alisisitiza vile vile kwamba lazima arudi mjini kufanya muziki. Unafahamu baada ya kutangaza hivi watu wengi walikuja kumshambulia sana wakisema, mzee vipi, mbona kama unapotea, ulisema unaenda kumwimbia, kumtumikia Mungu, kwa nini umegairi sasa hivi tena unataka kurudi kule ambako ulikuwa zamani, na kipindi kile uliaga ukasema kabisa hutaki tena kufanya muziki, au sio? Sasa hayo maswali anasema yeye hayamrudishi nyuma na wala hayamtii wazimu kusema aache kile ambacho anataka kukifanya, na msimamo wake ni kwamba anarudi mjini kufanya muziki. Sasa leo ameweka picha hii ambayo inamuonesha akiwa na Diamond Platnumz. By the way, inaonyesha ni picha ya muda mrefu kidogo, ni throwback fulani hivi. Alafu akaandika, wakati umewadia kurudi town, nadhani sasa mmeelewa, tatizo si ndio maneno, sasa yatakwisha. Haya, wale wenye haya mifukoni mwao na wale waliokariri uharamu na uhalali wafunge midomo yao, waniache nirudi mjini. Hashtag narudi mjini, hashtag safina liko tayari kuondoka, asanteni kwa kuja, hashtag full dose is coming. Nenda kafanya kusubscribe channel yangu Mzee Yusuf. Sasa hicho ndicho ambacho Mzee Yusuf amekiandika huku akiweka picha hiyo ambayo inamuonesha akiwa na Diamond. Nadhani kama nilivyosema ni picha ya muda kidogo. Na anaandika maneno haya kuwajibu wale watu ambao waliona pengine anafanya dhambi ama makosa ama anaenda kufanya kitu ambacho ni haramu. That's why anasema hapo wale wanaojua uharamu na uhalali wafunge midomo, kwa sababu yeye ashaamua kurudi mjini na safina liko tayari kuondoka.
Mzee ameamua kweli kweli yani. Sijajua ambacho amekiandika hapo na picha sijui vina uhusiano, kwa sababu kuna wengine wanahisi pengine labda ana nyimbo na Diamond au ametumia tu picha hii ya zamani kuweka msisitizo kwamba ameamua kurudi mjini kweli kweli. So kwa yeye tunaona kabisa ametia nia ya kufanya muziki hasa wa kidunia, na changamoto kubwa ni kwamba unajua zamani kabla ya kuacha muziki wa taarab alikuwa na mashabiki wengi sana ambao wanasupport muziki wake, wengi walikuwa wakipenda kazi zake, alikuwa akichukua matuzo kila siku yani. Umeona, msanii bora wa taarab yeye, hivyo yeye akaja akaacha. So kazi ni moja kwamba je, kama anaamua sasa kuimba nyimbo hizi za kidunia atakuwa na mashabiki? Kwa sababu kuna wengi wanaumia kuona ameacha masuala ya kidini, labda kuimba kaswida, alafu anaamua tena kuimba taarab. So naona ni kwa jinsi gani pengine watampokea watu. Je, kwa wingi ule ambao pengine mwanzoni alikuwa nao au right now ana kazi ya kuwashawishi? Kwa sababu ngoma ambayo ameizungumza juzi ambayo ameimba yeye, yupo Dully Sykes na Christian Bella, ile ngoma ukipitia maoni ya watu kule YouTube, watu wengi sana yani hawajapendeza, watu wengi wanamsikitikia, watu wengi wameumizwa baada ya kusikia sauti ya Mzee Yusuf kwenye ile ngoma ya Dully Sykes. Kwa hiyo unaona kabisa ana kazi kubwa sana ya kuwafanya watu waweze pengine kumpokea, waweze kuamini kile ambacho anakifanya. Umeona eh? Kwa hiyo ana mtihani kuwashawishi watu. Yaani ni kazi kubwa sana ambayo anayo. Yeah.
Lakini unajua Mzee Yusuf ana mashabiki zake ambao wapo na walikuwa wanamfuatilia tangia kitambo, unaona. So pengine kwamba sasa hivi anapambana na wale watu ambao wamekuwa wakimsema vibaya, kuona kwamba anakosea anavyosema anarudi kwenye mziki wakati aliaga anaenda kumtumikia Mwenyezi Mungu. Wanaona kama anafanya uharamu kwa sababu kipindi ambapo aliaga wengi walimpongeza kuona kwamba amepatia na ni kitu kizuri, lakini inabidi wafahamu kwamba Mzee Yusuf kazi yake kubwa pengine ilikuwa ni muziki, mbali na kwamba kuna biashara zingine ambazo alikuwa anazifanya na nini, muziki ni kitu ambacho pengine kilikuwa kinampa ugali wake sana, au sio? Na nakumbuka ile siku ambayo nimezungumza naye kwenye ile interview, alisema kwamba kwani mimi nikifanya muziki na maana naacha kuswali ama naacha kufanya nakuwa sio mwanadini mzuri. Akasema wangapi wanafanya muziki la bado wanaonekana ni watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye kwa mtazamo wake na msimamo wake ni kwamba anaamini hata akifanya muziki Bado haimuondolei ule wasifu wake wa kuonekana kwamba yeye ni mcha Mungu, au sio bwana? Na ndio maana sasa hivi anaandika haya yote ni kama kuwajibu wale haters ambao pengine anawaita haters kwa sababu wamekuwa wanamcriticize ama wanamponda na kumpinga kwa kile kitu ambacho anataka kukifanya. Na kwangu mimi of course siwezi nikaingilia sana maamuzi yake, unaelewa kitu kama hicho. Yeye ndo mwenye maamuzi, alitangaza kuondoka na ametangaza kurudi. Kwa nadhani swala la msingi kwa wale watu ambao wanapenda muziki wake ni muda wa kumsupport na kuona kwamba amerejea tena na anahitaji support. Na yeye kipindi kile nakumbuka naongea naye akasema amemiss vitu vingi sana kwenye majukwaa na nini. Unajua kwa mtu ambaye amefanya muziki kwa miaka mingi akaja kupumzika, tena miaka mingi tena amepumzika, unaona kabisa kwamba kuna vitu vingi na yeye mwenyewe kama alivyokiri amevimisi, kwenda kwenye mikusanyiko ya watu, ile kushangiliwa tena na mashabiki kama zamani, ni vitu ambavyo pengine anavimiss sana. That's why ametangaza kurudi. And then hawa watu ambao pengine wanamponda, sidhani kama matusi yao ama maneno yao yataweza kusaidia sana, kwa sababu nilikuwa napita kwenye akaunti yake ya Instagram, unaona kwa kiasi kikubwa sana watu wamekuwa wakimshambulia tangu ameanza kutangaza kama anataka kurudi kwenye muziki.
Ya, ni kweli, yani watu hawataacha kumshambulia japo tayari naye ameshaamua. Unajua mtu kama kaamua huwezi kumzuia. Yeye ndio mwenye maamuzi yake sahihi ya kufanya kwamba wakati huu nifanye hiki, wakati huu nifanye hiki. Lakini baada ya mwezi wa Ramadhani kuanza, nilipitia katika YouTube yake nikaona kuna nyimbo kama mbili ameziachia za dini kama mbili hivi. Kwa hiyo nilikuwa nikiona watu wamefurahi wanasema kumbe ndo alikuwa ndo anakuja mjini kwa namna hii. Kwa hiyo wakafikiria pengine anarudi mjini kwa njia kama hiyo ya kuimba nyimbo za kumsifu Mungu kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini sasa baada ya kuona ameachia ngoma na Dully, lakini pia na post kama hizi ambazo anatoa, watu sasa wanaona kumbe bado ametia nia kweli kweli ya kuimba nyimbo zile za zamani. Umeona? Kwa hiyo kama unavyosema, japo yeye ameshaamua, watu watazungumza, lakini mwisho wa siku inabidi tu kila mtu na maamuzi yake. Umeona, yeye ana sababu ya msingi ambayo ameona kuna haja ya kurudi katika kuimba taarab. Umeona eh? Kwa hiyo maamuzi sahihi ni yake tu. Yeah.
Sasa amekuwa akiwajibu baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimtolea povu kwa Instagram. Kwa mfano huyu, by the way, huyu anaonekana ni mshikaji wake, ameandika haya. Mzee Yusuf akamjibu akasema mmenitupa, acha nijikongoje mwenyewe mwalimu. Kuna huyu anaitwa Sofia Amani ameandika kwani ushafika mjini? Mie nipo airport na kusubiri nikupokee, au umekuja kwa basi mwenzangu? Mzee Yusuf akasema ndio najipanga nije. Huyu mwingine akaja anaitwa Ibrahim Misa 690 ameandika wewe si ndio ulikuwa unajiliza kwenye mihadhara kwamba ulikuwa unaimba nyimbo za kishwetani, za kishwetani na ukawa unamuomba Allah kusamehe kwa yale uliyofanya. Leo umekuwa unasema wale wenye haya mfukoni wakuache. Da, akaweka na emoji za kucheka. Mzee Yusuf akamjibu akasema kujiliza naye, akaweka na emoji za kulia. Unaona? Huyu mwingine akaja kuandika akasema kama umeamua kurudi kuimba taarabu, we imba tu, ila mimi binafsi sijaelewa kwa haya maamuzi yako. Mwingine akaandika utajijua mwenyewe mzee, kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo mimi binafsi nilipenda sana uamuzi wako wa mwanzo, ila kwa hili nadhani unatakiwa uende mwenyewe. Mwingine akaandika unaimba nyimbo moja tu wakati wa mambo kama haya, tunaomba tukukumbushe kwamba kumtumikia Mwenyezi Mungu ni jambo la kheri. Unaona? So asilimia kubwa ya watu hapa, by the way, mapovu mengine sitaweza kuyasoma kutokana na maneno ambayo yametumiwa mazito hapa. Hii ni post ambayo imekuwa na reaction kubwa sana. Imewekwa ndani ya muda mfupi masaa 4 na ina comments zaidi ya 307.
Sema mzee inabidi aelewe kitu kimoja, inabidi tu akubali mashambulizi ya watu, kwa sababu kama umeona hiyo comment ya shabiki mmoja hapo kwamba mzee alikuwa alilia hadharani na kukiri makosa yake kwamba alikuwa akimtumikia shetani. Umeona? Kwa hiyo alikuja katika kwenye umma akaongea na watu, akakiri makosa yake, watu wakamsikiliza. Kwa hiyo akaona kabisa mzee amejutia, umeona aliyofanya, na leo ameamua kukua msafi, kufanya ibada na kuacha masuala hayo. Kwa hiyo mtu huyo akiamua tena kurudi huku kwa mwanzo, lazima watu watazungumza, lazima watu wataongea tu, kwa nini imekuwaje. Kwa hiyo inabidi tu awe ajiandae kupokea mashambulizi, umeona, na akiachia ngoma, kwa sababu ile ngoma ya Dully sio yake, ameshirikishwa. Akiachia ngoma yake lazima tu ajiandae kupokea upingamizi mkubwa kwa watu, kwa sababu tayari unajua jamii ukishaiaminisha kwamba wewe ni mtu fulani, alafu leo ukasema hivi, hawezi kuelewa, hasa katika masuala ya kiimani. Umeona, angalia wasanii wengi ambao walikuwa wakiimba miziki ya kidunia, Wanapoacha kuja katika masuala ya kidini, wakishindwa, wanavyoshambuliwa na watu. Umeona? Kwa hiyo inabidi tu awe ajiandae kupokea mashambulizi ya mashabiki na watu ambao walikuwa wakimfuatilia. Yeah.
Sawa, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.